الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى، فكيا باب قول الله تعالى: ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. تمام الآيات. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. قول الله تعالى: ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. Je, huwaoni wale wanaodai kuwa wameamini yale yaliyoteremshwa kwako na yale yaliyoteremshwa kabla yako? Yuriduna an yatahakamu ila at-taghut, wanataka wahukumiane kwa njia ya upotofu kitaghut. Waqad umiru an yakfuru bihi, na hali ya kuwa wameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala wakatae jambo hilo. ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا, na shetani anachokitaka ni kuwapotezelea mbali watu hawa. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول, na pindi wanapoambiwa njooni kwenye yale aliyoyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala na njooni kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, ra'aita almunafiqina yasudduna anka sududa, utawaona wanafiki wanajiweka mbali na wewe kabisa, hawataki kuja katika hukumu ya Allah na ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Subhanallah, wengi katika watu wakisoma aya kama hizi moja kwa moja wanyosha vidole vyao kwa viongozi wa Kiislamu, na pengine yeye yumo ndani yake, tena yumo mzima mzima katika hii aya. Akazungumza mtu jambo la dini akakosea, akaambiwa njoo katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukamwona jambo hilo pia halitaki, niachie nibakie pale pale ndipo. Na kuna wengine wana majawabu mazuri sana, ajiona akijibu jawabu kama hilo ashajisalimisha katika ile batil aliyokuwa nayo.
Qad alima kullu unasin mashrabahum, kwa hiyo yeye ajua pale anapokunywa ule utumbo anaokunywa, kama vile wewe mtu wa sunna wajua pale unapokunywa ile haki unaoinywa. Yeye ashakubali kuwa yuko tayari kubakia katika ile batil aliyokuwa nayo. Hata akiambiwa ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul ra'aita almunafiqina yasudduna anka sududa. Hii siyo sifa ya mu'min, sifa ya kukataa kuhukumiana na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sifa ya kukataa jambo hili ni ya munafiq, sio sifa ya Muislamu au mu'min. فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم, basi inakuwaje ukiwapata msiba kwa sababu ya yale ambayo yametangulizwa na mikono yao. Thumma ja'uka yahlifuna billah, hapo tena watakuijia wakiapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huku wasema in aradna illa ihsana wa tawfiqa, hatukutaka sisi katika kule kutafuta hukumu isiyokuwa ya Allah na mtume wake ila ni wema na mapatano. Nia yetu sio mbaya, nia yetu ni nzuri, tunahukumiana kwa sheria isiyokuwa ya Allah na isiyokuwa alikuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha wasema nia yetu lakini ni nzuri. Na ni wangapi katika watu ambao wadai maneno kama haya, ambapo wafanya jambo ambalo halipo kwa mfano katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, anapoambiwa sema innamal a'malu binniyat, tulikuwa nia yetu ni kheri. Nia haitoshelezi katika lile jambo kuwa sawa, lazima na ndani yake uwe katika taa ya Allah na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hizi aya tutazieleza insha Allah taala katika maelezo aliyotaja Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah taala. Munasabatu hadha al-bab likitab at-tauhid, munasaba wa mlango huu kitab. قال نبه المؤلف رحمه الله بهذا الباب على ما تضمنه التوحيد واستلزمه من تحكيم الرسول صلى الله عليه وسلم في موارد النزاع، إذ هذا من مقتضى الشهادتين، فمن تلفظ بالشهادتين ثم عدل إلى تحكيم غير الرسول فقد كذب في شهادته. Ametanabahisha mwandishi rahimahullah kwa mlango huu kwa jambo ambalo lipo ndani ya tauhid na jambo ambalo lalazimiana na tauhid. Kwa mtu wa tauhid ni lazima alitekeleze katika kumfanya hakimu kuhukumiana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mizozo yoyote inayotokea baina ya Waislamu, sababu ndiyo muktadha wa shahada ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ndani yake yabeba kuwa pia hukumu uhukumiwe na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo yoyote ambaye atatamka shahada mbili kisha badala ya kuhukumiana kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam akawacha na kuelekea kwa hukumu isiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala na isiyokuwa ya mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, basi huyu atakuwa hajakuwa mkweli katika ile shahada anayoitamka. Na hapa kuna tafsil ambao wanaovioni hutaja na kueleza. Sheikh Al-Fauzan amezungumza kwa kifupi katika kitabu hiki. Allah subhanahu wa ta'ala asema: Alam tara Wa hadha istifham ta'ajjub wastinkar, hii ni istifham, je huwaoni? Na swali hili limekuja kwa kustaajabu, jambo la ajabu sana watu wanalifanya na kukemewa hiki kitendo wanachokifanya. Alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu ay yad'una al-iman bidhalika wa hum kadhibun, wao wadai kuwa waamini yale aliyoteremshiwa Mtume sallam na yale aliyoteremshwa kabla yake, lakini ni waongo katika madai yao kama haya. Yuriduna an yatahakamu ay yatakhasamu, kile wanachokitaka wao ni kuwa utesi wao waupeleke ila taghut, kwa taghut, si kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Taghut huwa kathiru tughyan, mwingi wa kupita mipaka. والمراد به هنا كعب بن الأشرف اليهودي. Na hapa aslan sababu nuzul ni kwa ajili ya Ka'b ibn al-Ashraf al-Yahudi. وهو يشمل كل من حكم بغير ما أنزل الله. Na hapa yaingia kila anayehukumu kwa sheria ambayo hakuiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala sema waqad umiru an yakfuru bihi ay yarfudhu ta'ata at-taghut, wameamrishwa kukanusha na kukataa kuwatii taghut. ويريد الشيطان بأمره لهؤلاء وتزيينه لهم التحاكم إلى الطاغوت. Na shetani anachokitaka kwa kuamrisha watu hawa na kuwapambia kuhukumiana kwa taghut, an yudhillahum ay an yasuddahum an sabili alhaqi walhuda. Anachokitaka shetani ni kuwazuia kutokamana na njia ya haki na uongofu, na pia an yudhillahum dhalalan ba'ida fayajuru bihim jawran shadidan, wao watapinda sana na kuacha kile ambacho ni cha sawa. Hayo ndiyo malengo ya shetani. Na aya inayofuata, wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah ay fil qur'ani min al-hukmi baina an-nas, na wanapoambiwa warudi katika kile alichokiteremsha Allah, nao ni Qur'an, warudi katika ile hukumu ambayo imehukumiwa katika Qur'an, hukumu ya lile jambo baina ya watu. Wa ila ar-rasul liyahkuma bainahum fima tanaza'u fi, na kurejea kwa Mtume sallama au hukumu baina yao katika ile mizozo iliyotokea baina yao. Na hapa Mtume sallama baada ya kufariki ni kurejea katika nini? Katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ra'aita almunafiqin alladhina yad'una al-iman wa hum kadhibun, utawaona wale wanafiq ambao wadai iman lakini ni waongo katika hilo. Yasuddun ay yu'riduna fi, وهذا جاء في موضع نصب على الحال, utawaona ni wenye kupuuza na kukengeuka, anka ila ghairika, wakakuacha wewe wakaenda kwa nani? Kwa mwingine. Yasudduna anka sududa, sududan ni masdar ya sadda, sadda yasuddu sududan au ismu masdar. Fakaifa ay madha yakunu haluhum wa madha yasnaun, itakuwaje hali yao na watafanya nini? Idha asabathum musibatun ay idha nazalat bihim uqubatun min qatlin wa nahwihi, ikiwateremkia wao adhabu hapa duniani kwa kuuawa au mfano wake. Bima qaddamat aydihim ay bisababi at-tahakum ila ghayrika wa adami ar-ridha bihukmika, hal yaqdiruna ala al-firar minha, wakipatwa na adhabu kwa sababu ya kuhukumiana kwa asiyekuwa wewe ya Rasulullah na kutoridhia kwa hukumu yako, je, wataweza kuikimbia adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Thumma ja'uka lil'tidhari hina yusabun, wakipatwa na msiba utaona wakimbilia waja kwako. Wadha ma'tufun ala asabatuhum au ala yasuddun.
Utawaona wakimbilia kuja kwako wanapopatikana na msiba, kisha wasema in aradna, ay ma aradna bilmuhakamati ila ghairika, hatukutaka kuhukumiana kwa asiyekuwa wewe, illa ihsanan ay alislah baina an-nas, tulikuwa tutaka kuleta sulhu baina ya watu, wa tawfiqa ay ta'lifan baina al-khasamaini walam nurid mukhalafataka, tulikuwa tutaka kuleta yani watu wasikilizane baina hao wawili waliokosana wasikilizane, ndio malengo yetu, hatukutaka kukukhalifu wewe ya Rasulullah. Na madai haya pia ni ya uongo. Wanafiki walikuwa wakisema hivi, lakini pia si wa kweli. المعنى الإجمالي للآيات. قال الشيخ الفوزان حفظه الله: إن الله سبحانه وتعالى أنكر على من يدعي الإيمان بما أنزل الله على رسوله وعلى الأنبياء قبله. الله سبحانه وتعالى amewakemea katika hizi aya wale wanaodai kuamini yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyateremsha kwa mtume wake huyu Muhammad sallam na kwa mitume kabla yake. وهو مع ذلك يريد أن يتحاكم في فصل الخصومات إلى غير كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Na huku pamoja na kuwa adai kuwa ameamini, ataka kuhukumiana katika kuondoa mzozo uliokuwa baina ya watu, lakini kwa kisichokuwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. ويحاكم إلى الطاغوت الذي أمر الله عباده المؤمنين أن يكفروا به. Anachokitaka aenda kuhukumiana katika taghut ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waja wake waumini wawe ni wenye kukanusha hukumu kama hiyo. ولكن الشيطان يريد أن يضل هؤلاء المتحاكمين إلى الطاغوت عن سبيل الهدى والحق ويبعدهم عنه. Lakini anachokitaka sheitan ni kuwapoteza hawa wawili wanaohukumiana katika taghut kutokamana na njia ya haki, njia ya uongofu, awaweke mbali kabisa na haki. Wa idha du'iya haula'i ila tahakumi ila kitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alayhi wasallam a'radu i'rad istikbarin wa tamannu'in. Na hawa wanapolinganiwa na kuitwa kuhukumiana katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utawaona ni wenye kupuuza na kukengeuka kwa kibri na kuikataa hukumu ya Allah na mtume wake. فماذا يكون حالهم وصنيعهم إذا نزلت بهم المصائب واحتاجوا إلى الرسول في ذلك ليدعو الله لهم ويحل مشاكلهم؟ Itakuwa vipi hali yao na watafanya nini ikiwa watateremkiwa na mikosi, wateremkia mkosi ama msiba, wakamuhitaji Mtume sallallahu alaihi wasallam awaombee au awatatulie matatizo yaliyowapata. Fajauhu ya'tadhiruna amma sadara minhum biannahum lam yuridu mukhalafatahu fi udulihim ila ghairihi. Wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuomba udhuru kutokamana na kile walichokifanya, kuwa hawakutaka kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokwenda kwa asiyekuwa yeye kuhukumiana. Wa inma aradu al-islah wat-ta'lif baina an-nas, walichokitaka wao wadai kuwa ni kuleta sulhu na watu kuwaunganisha. Fayubduna hadhihi al-a'dhar al-batilata liyubarriru fi'lahum hinama yaftadhihun, ukawaona watu wa udhuru kama huu wa batil Ili kusafisha kile kitendo chao walichokifanya walipofedheka. Tuchukulie mfano mzuri ambao leo wafanyika sana ili muelewe hicho tunachokizungumzia hapa. Kwa mfano leo kuna hukumu Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha inayofungamana na urathi. Waislamu anapofariki jamaa yao, Allah subhanahu wa ta'ala amewekea mipangilio ya urathi na kila mmoja haki yake ni ngapi, na hili jambo amelisimamia mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala kuligawanya. Katika Suratu Nisa akaeleza vile vigawanyo vya kila anayerithi ni kiasi gani anachokipata. Na Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-hakam al-adl, hukumu yake ni ya uadilifu bila shaka. Leo na yashatokea mara nyingi, huenda watu wakapata msiba, akafariki baba yao, akawa amewacha kwa mfano mali nyingi sana. Kwa sababu watoto wa kike Allah subhanahu wa ta'ala sema lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn, kwa tamaa ya baadhi yao waliokuwa nayo, wanapohukumiwa kuwa ikiwa huyu atapata mbili wewe utapata moja, aona hapa nitakuwa mmekosa. Kwa hivyo kile cha kufanya ni kuwa hii hukumu ya kadhi mimi siitaki, na hukumu ya kadhi ni hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoiweka katika kitabu chake. Aenda kwenye kuapili kwenye koti au hukumiwe kwa hukumu ya kitaghut, sababu hukumu ya kule haipambanui baina ya mke na mume. Ukawaona udhuru wao wanaotoa hiyo mambo ya zamani bwana, siku hizi watu wote wako sawa. Sasa huyu aingia moja kwa moja katika aya kama hizi. Allah subhanahu wa ta'ala ashatoa hukumu yake na mtume wake sallallahu alaihi wasallam ashatoa hukumu yake, ikawa aikataa ile hukumu kwa tamaa alizokuwa nazo za kidunia. Na hili lafanyika mara nyingi sana, ikiwa hamjui jueni hili. Tena yasikitisha kwa baadhi ya wanawake wasiridhie kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amewagawia, bali kuna balaa zingine kubwa zaidi, ni kuwa aweza kufa yule baba akiwa na mali nyingi na madeni mengi, si mali tu, na madeni pia mengi, sababu labda ni mfanyi biashara kwa mfano, ana deni kwa huyu, ana deni kwa yule. Badala ya mwanzo kulipwa madeni ndio alafu urathi ukagawanywa. Baadhi ya watoto husema haswa hilo deni atakwenda kupambana nalo mwenyewe kule, sisi hapa tunataka kugawiwa haki yetu. Wallahi si haki yako kabla ya kupewa watu madeni yao. Allah subhanahu wa ta'ala sema min ba'di wasiyatin tusuna biha au dain. Kwa mwanzo kinachotekelezwa ni deni lilipwe, kwa sababu ni haki ya watu ambayo iko katika mali ya yule aliyefariki. Na kabla ya wewe kufaidika, mwanzo wafaidike na ile mali yule aliyefariki kwa kulipiwa madeni yake. Lakini ukaona watu wafanya mambo ya balaa balaa kama haya, wallahu almusta'an. Na huu ni ugonjwa umeenea katika mujtamaa. Kama wewe hujawahi kuuona, basi tumeyasikia mengi na twayajua mengi yanayofanyika katika mambo kama haya. Kwa hiyo wale ambao wana madeni yao wakadhulumika, waume wakawekwa sawa na wanawake katika urathi, wakati ambapo yeye akirithi hasaidii chochote katika familia. Pengine ile mwanamume ana mambo. Allah subhanahu wa ta'ala na hikma kubwa katika hili jambo.
Na hukumu hii aliyohukumu ni ya uadilifu. Wanawake kabla ya Uislamu walikuwa hawarithi, warithiwa wao. Mumewe ankufa na wewe wachukuliwa pia ni katika mali inayorithiwa. Sasa hii nyumba itakwenda kwa huyu, na hiki kiji mwanamke kitakwenda kwa nani? Hiki kitakwenda kwa huyu, kifanye mfanyikazi utaka, yuadharauliwa kabisa, kama ana maana kabisa. Bali kuna watoto hurithi wake za baba zao wakati wa jahilia. Uislamu kaharami, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf. Kwa mtoto aweza kuwa mrathi wa babake ikiwa babake ana wake zaidi ya mmoja, bimaana wale wengine sio mama zake wazazi waliomzaa, achukua tu ile mna huu pia urathi wangu, na ulikuwa ni mke wa babake aso. Uislamu ulipokuja ukampa haki mwanamke, wallahi amepewa haki kubwa sana. Yatosheleza kuwa kabla ya kuzaliwa Uislamu umemtanguliza mwanamke, ili kutanabahisha kuwa yale mambo ya jahilia ondoweni, wacheni. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur. Allah akaanza kutaja watoto wa kike kabla ya kiume. Kwa Uislamu kabla ya kuzaliwa mtoto wa kike umemtukuza, na baada ya kuzaliwa namna Uislamu ulivyomwekea mazingira mazuri kabisa ya kuhifadhiwa. Lakini haya yote haya makafiri kwa sababu hawana, wakawahusudu Waislamu katika mambo kama haya, ukaona ndiyo yale yanayozungumzwa kuwa wanawake bwana wahitaji uhuru wao, mmewakandamiza wanawake. Sio maana yake hiyo. Maana yake ni kuwa wanawake wenu mmewahifadhi, wetu tumewatoa paruanja. Mbona sisi pekee tutoa paruanja? Na nyinyi pia watoeni wawe nyaranyara, anayetaka abebe. Hiki ndio wanachokitaka wao, hasadan min indi anfusihim, kwa namna wanavyowaona wanawake wa Kiislamu wanavyojistiri na wanavyoheshimika katika majumba yao, wakaona tuwatoeni. Na leo tizama, ikiwa hakuathirika kikamilifu, lakini utaona wanawake hawa wetu leo wameathirika na fikra nyingi ambazo zatokamana na kufaru, aliyadhu billah, na majumba ya jua yenyewe huku wanakoishi. Mtu hajaona raha mpaka aishi maisha kama ya magharibi, ndio aona maisha yaliyokamilika. Lakini Uislamu haukutuachia jambo. Tusitafute taghut ndio tuelekeze katika yale mambo yetu, wakati Allah subhanahu wa ta'ala kateremsha kwa mtume wake sallama kitabu chake, na mtume sallama akakibainisha hiki kitabu, tunapakurejelea wakati tunapozozana. Ma yustafadu min al-ayat. Awalan, وجوب التحاكم إلى كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والرضا بذلك والتسليم له. Uwajibu wa kuhukumiana katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na baada ya kuhukumiana kuridhia hicho kitakachohukumiwa hapo na kujisalimisha, hata ikiwa cha khalifu matamanio ya nafsi yako. Inawezekana kuwa hukumu ya Allah ikakhalifu vile unavyotaka wewe, huna budi isipokuwa kufuata. ثانيا، أن من تحاكم إلى غير الشريعة الإسلامية فليس بمؤمن وليس بمصلح وإن ادعى أنه يقصد الإصلاح. Yoyote anayehukumiana kwa sheria isiyokuwa ya Kiislamu, huyo hajakuwa mu'min, hajakuwa mu'min. Kwa hivyo nani kafiri? La, sio moja kwa moja kuwa ni kafiri. Kuna tafsiri ambao waieleza wanaovioni, na pengine insha Allah taala katika kikao kitakachokuja tutakuja kueleza tafsiri inayofungamana na kuhukumu kwa sheria isiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ili isije khawarij na walio na itikadi ya kikhariji wakachukua hii ni fursa katika kuleta uharibifu wa ufahamu wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya wanaovyuoni. Kwa huyu anayehukumiana kwa sheria isiyokuwa ya Kiislamu sio mu'min. Walaysa bimuslihin wa in idda'a annahu yaqsidu al-islah, wala si mtengenezi hata akidai kuwa ataka kutengeneza, ataka kuleta islah. Thalithan, anna man hakama bighairi ma anzala Allah fahuwa taghut, mwenye kuhukumu na sheria isiyokuwa ya Allah ni taghut. ومن تحاكم إلى غير ما أنزل الله فهو متحاكم إلى الطاغوت وإن سماه بأي اسم. Na yote ambaye ahukumiana kwa kisichokuwa kile alichokiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amekwenda kuhukumiana katika taghut, hata akiita kwa jina atakaloliita hukumu kama ile. Rabi'an, wujubu al-kufri bit-taghut, Uwajibu wa kukanusha na kukufuru taghut. Na katika taghut sheria isiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khamisan, التحذير من كيد الشياطين أو الشيطان وصده الإنسان عن الحق. Tutahadharishwa kutokamana na vitimbi vya sheitani na kumzuia huyu mwanadamu kutokamana na haki. Mtu atakikana achunge sana. Sadisan, anna man du'iya ila at-tahakum ila ma anzala Allah wajaba alayhi al-ijabatu wal-qabul, fa in a'rada fahuwa munafiqun. Anayeitwa na kulinganiwa kuhukumiana katika kile alichokiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala ni wajib juu yake kukubali, ni wajib, huna khiari. Yoyote atakayepuuza basi huyo atakuwa ni munafiq, si muislamu wa kisawasawa. Lau kama angelikuwa ni muislamu wa kisawasawa hawezi kuikataa hukumu ya Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kwa watu wachunge wanapoitwa katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallama, kuwa mtu asije akakataa akaingia katika nifaq. Sabi'an, anna da'wa qasd al-islah laysat bi'udhrin fi al-hukm bighayri ma anzala Allah. Madai ya kusema mtu yuwatengeneza sio udhuru ya kuwa ataka ati ana udhuru au hukumu kwa sheria isiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini mimi nataka islah? Kuna islah zaidi ya hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Bila shaka hakuna. Kwa hivyo hata ukadai kuwa tunachokitaka ni kheri, haitoshelezi. Na inil hukmu illa lillah, si katika sheria watu wanazozifikiria peke yake za iqamatul hudud peke yake, katika kila jambo, hata ibada zako unazozifanya, sala yako lazima iwe kama vile alivyoamrisha Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wamuona mtu hasali kama alivyosali na mtume sallam alivyosali, kisha kwamba inil hukmu illa, mwanzo ungeanza wewe nafsi yako. Wamuona mtu mwenendo wake haufanani kabisa na alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume sallam, kisha wageukia viongozi, inil hukmu illa lillah, inil hukmu illa lillah. Yaanza kwako pia katika kila jambo, tengeneza mwanzo katika kila jambo analoishi nalo mwanadamu, inil hukmu illa lillah, hukmu ni Allah subhanahu wa ta'ala, si katika kusimamisha hudud peke yake, bali katika kila jambo sheria imeweka mipangilio, ni wajibu kwa Muislamu kuifuata. Wallahu musta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.